Eneo jingine ambalo ni mafanikio ni utoaji wa huduma za afya na tiba kupitia hospitali za jeshi za kanda ambazo ni Lugalo, Dar es Salaam, MH Mwanza, Bububu Dar Zanzibar, Mirambo Tabora, MH Arusha, MH Mbeya na hospitali zingine ambazo hutoa huduma kwa wanajeshi lakini pia kwa wananchi wanaoishi maeneo yaliyo jirani na kambi za jeshi. Kwa upande wa huduma za tiba, takwimu zinatuonyesha kwamba wanaotumia huduma hizi 80% ni raia na si wanajeshi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni mchango mkubwa ambao na unatolewa kupitia jeshi letu katika hii sekta ya afya na ya kutoa huduma ya afya. Aidha, makao makuu ya ulinzi wa taifa lolote ni jambo muhimu sana kwa taifa, kuwa na makao makuu ya ulinzi thabiti. Hivyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele katika ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa yaliyoko Kikombo hapa Dodoma. Najua baadhi yenu mmekwisha tembelea na mnakaribishwa. Ujenzi huu unatekelezwa na wataalamu wa ndani ya nchi, na niseme wataalamu wa ndani ya nchi, niseme unatekelezwa na wataalamu wa ndani kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa gharama ya serikali. Hili ni swala muhimu na ni mafanikio ya kujivunia, kwani ni ishara ya uimara wa taifa. Unakuwa na makao makuu ya ulinzi, anakujengea mwingine, lakini unapokuwa na makao makuu ya ulinzi unajijengea mwenyewe. Kuna tofauti kubwa sana na ni ishara kwamba kweli tuko imara na tutaweza kuendelea kulilinda taifa letu ipasavyo. JKT pia pamekuwa ni mahali pekee. Mafanikio mengine ni kutungwa kwa sheria ya JKT ya namba 16 ya mwaka 1964 ambayo iliwezesha kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho mbalimbali na marekebisho ya mwisho yalikuwa mwaka 2002. Sheria hiyo imewezesha kuandikishwa kwa vijana wa kujitolea na kwa mujibu wa sheria. Tangu kuanzishwa kwake, JKT limeendelea kufanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuzalisha mali, kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa na uwezo wa kujitegemea. Aidha, JKT pamekuwa ni mahali pekee nchini ambapo vijana wa aina zote, wa makabila zote, wa dini zote wanakutana kuishi pamoja na kufanya mafunzo na kazi kama ndugu na familia moja, na hivyo kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu wanahabari, pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana wa JKT, JKT imeendelea kutoa mafunzo maalum kwa makundi mbalimbali ikiwemo ya viongozi wa serikali, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watumishi wa serikali ili kuwajengea maadili mema, ukakamavu na moyo wa uzalendo. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, wahitimu hao wamekuwa ni mfano wa kuigwa katika kulinda taifa lao na utekelezaji wa majukumu yao kwa tija.